Mwijaku umenidhalalisha East Africa mzima, wananidharau. Mwijaku ana mke mmoja, akienda hedhi yeye anaenda hedhi kama mwanaume.
Umekasirika shehe.
Asijakasirika. Mwijaku mtu mdogo haweki heshima. Presenter anaweza kusimama na kiburi aseme, unajua I owe nobody apology. We nani you owe no one apology? Alafu anasema yule dogo alinipigia simu kama amelewa. We nani upigiwe simu kama mtu ako sober wewe? Mtoto mpumbavu anasimama anasema kwamba mimi nanyonga. TikTok unasikia ni nyonga nyonga na 10 nyonga na 100. Upatie pointi. Alafu unaongeza na nguvu ya kidigu ya kutembeza msokolombo. Sio unaongea na nani? Unaongea na nani wewe ndugu yangu? Unaongea na mtu tofauti babu. Mimi muhuni, mtoto wa mjini mwanangu. Mimi muhuni mwanangu.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.
E bana, mambo vipi watu wangu wa nguvu? Mimi naitwa Kaka Boy Flani Amazing, siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba anakuletea stories tofauti za burudani pindi tu zinapochipuka. Hakikisha kwamba umesubscribe of course kwa channels ambazo unazicheki hapa kwenye online media. Watu wangu wa nguvu, of course kwenye mishemishe mtaani tumepatana na mwanetu wa nguvu Chawa Rais. Of course tutakuwa tunapiga naye story tujue imekuwaje kwenye utulivu wake. Inakuwaje bro?
Mambo yanazidi kusonga mwanangu.
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia siku zote, Mungu anakuwa mwema siku zote. Tunaenda haja ndogo na kubwa. Tunarudisha Mwenyezi Mungu shukrani kwa sababu wengi wetu leo hii kuna baadhi ya watu ambao wako kwenye magereza, kuna wenye wako ICU, kuna wenye hawana manyumba, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ambaye anatupenda, sisi tuko fresh. Tunapiga pamba linene le pepino kama kawa kama dawa mwanangu. Tusichukulie mzaa tu, tunarudishia Mwenyezi Mungu shukrani ya.
I see. Yeah. Juzi kati wameingia kwenye tangu uannounce kwamba unaingia kwenye kiti cha ugavana, ukamintroduce mwanadada wa Kisomali, wakakupa jina Udhaifa.
Yeah. Yes. Yes. Hudhaifa Yakubu moja kamili mwanangu.
Udhaifa
Hudhaifu Yakubu.
kwa maana
Ha? Si wanasema kawaida yaani kama kuna vitu ambazo mimi siwezi kushughulika saa hii, sifanyi kampeni kwa Wasomali she. Wasomali wa Kenya wa kiasili ya Kisomali, sifanyi kampeni mwanangu. Kura tayari iko locked pale. Na hata naambia opposition, naambia wale wapinzani wangu, msishughulike huko. Jamii ya Kisomali imeamua. Gavana wa Nairobi Cassypool, running mate wake Neema, mpaka wakasema sasa tumechoka basi tunakupa jina Hudhaifu Yakubu.
Udhaifu Yakubu ndio jina la kitaa sasa ndio unatumia
Yakubu jina yangu Hudhaifu, yani sasa nikutana msema Hudhaifu Yakubu ndo zao mwanangu za ndani she.
Zanda. Of course kwenye mitandao ya kijamii tuliona kwamba umekuwa ukitrend na of course ulipoingia kutoka Europe ulikuja ukaingia mitini kidogo.
Yeah. Bara Europa.
Pengine shughuli ilikuwa gani ambayo pengine imekuweka chini ya maji kidogo?
Unajua kwanza, ukitoka bara ambao sio kwenu lazima unatulia kwa sababu ya weather. Kule unajua snow kabisa mwanangu, barafu mwanangu. Yaani wewe ukienda huko survive kabisa, wewe unakufa tunakuzika mwanangu. Huko barafu ndugu yangu, sio tukutembea tu nchi moja Europa kama wana wa kawaida, mtu anaingia Germany, anaingia kwa nyumba, mtu anaenda Berlin, akirudi pale ameisha mwanangu. Hamna. Pale tunatembea mainchi kaa 10. Na kila nchi tunazunguka miji kama 6 7.
Barafu.
Tunatua mwanangu, tunakula pipa, tunakula upepo mwanangu, tunapasua anga mwanangu.
Ulirudi na mabadiliko kidogo, ndevu zikakua, ukapigwa na jua kidogo, ndevu zimepotea.
Kabisa.
Imekuwaje? Wakakuwa wanakuita Rick Ross low budget.
Ndo Rick Ross, Rick Ross low budget kabisa. Unajua, unaambia wana ya kwamba siku zote nyinyi mnajua mnavyodhani ndivyo sivyo, sivyo ndivyo.
Kwa hiyo ndevu ziwapi?
Sasa tumekuja hapa ndo weather mzuri bro, huko baridi bwanangu. Europe kunyoa ni shilingi 15,000. Ila hali hapa tunanyoa na 100 she. 200, 300, 15,000.
Ile ulisema hela sio shida.
She. Hata bilionea mkubwa kuna pesa hawezi kwa hela hawezi peana kwa sababu ya nini? Ndevu zangu, mwili yangu, she nini? Alafu ukikuwa na ndevu unasikia joto. Unasikia joto mwanangu. Unasikia joto. Lakini hapa ni nini mbaya, climate mbaya, yani climate kawaida. So inabidi tunafanya vile tunafanya mwanangu. Tunashukuru alhamdulillah tumekula nchi 10 bara Europa, tunatamba, tunavimba kishenzi, tunazidi kwenda kishenzi na Mungu anazidi kupokea sifa siku zote maishani. Ya she.
Aminia. Of course, tangu uannounce kwamba unasimama ukiti governor, mawe yamerushwa hapa na pale.
Yes. Yes.
Kwako wewe umeichukuliaje swala hili?
Mawe imerushwa kibao sana, kuna manjama mingi zimefanyika na nimegundua mwanasiasa anaua tu mwanasiasa mwenzake.
Wewe utawawa tu na wanahabari hao wenzako ndio watakuweka sumu wakuu. Askofu anaoa na askofu mwenzake. Competition iko within tu, kitu cha mnafanya pamoja. Na ndio siku zote unapofanya kitu usitembee na hawa watu. Wapatia point? Wewe ni mwanahabari, usitembee na wanahabari.
Kweli.
Tafuta marafiki wengine. Mwanasiasa usitembee na wanasiasa. Wakili usitembee na wakili. Roho za husda ziko, roho mbaya ziko, kila mtu ana wivu. Inalingana tu ulilelewaje ndio wivu kapigana nayo. Wewe una wivu lakini inamaanisha hiyo wivu unaicontrol aje, kiwango gani? Wivu inakontroliwa na hofu ya Mwenyezi Mungu na inakontroliwa na malezi. Unapata point? Nikiwa mtoto mdogo mama yangu alikuwa ananiambia usikule kwa jirani, alikuwa anatoa roho ya tamaa. Kwa vile tamaa ndio inaleta wivu. Unapata point? Usipende kitu ya mtu, inatoa wivu, kwa sababu ukipenda utaona mtu amenunua Range Rover atakushinda kulala. Utasweat siku mzima juu ya wivu. Wivu ni ugonjwa, tamaa ni ugonjwa. Sio, wapatie point. So tangu nitoke bara Europa imekuwa vikwazo tena kwa mashehe.
Ile ulisema umekuja na nguvu mpya.
Na nguvu mpya shehe.
Akili
Nilikwambia shehe, sasa hivi nina roho ya kiduruma, kiburi ya mjibana, nguvu za kidigu.
kidigo.
Wapate point.
Wewe unataka kutembeza. Ulisema unatembeza msokolombo tu.
Tutatembeza msoko.
Zandai.
Wasema Mdigo anatembeza msokolombo mwanangu.
Ah, vibaya sana.
Nguvu anazo mingi sana zile nyawezi so nimekuja na nguvu tofauti ya Kimijikenda mwanangu. Nguvu za Kimijikenda kabisa, ukicheza pia na kupiga kichonyi mwanangu. Na kupiga unachanganyikiwa unaokota makaratasi mwanangu.
Madawa ni yale yale.
Si ndio hivyo? Nimekuja na nguvu ya Kimijikenda.
Tena.
So kiburi yangu iko juu ya Mjibana. Mjibana hana chochote kwa mfuko lakini kiburi juu. Mduruma rondo hiyo na mzigo kubeba, anabeba mzigo mwanangu wale. Upatie pointi. Alafu unaongeza na nguvu ya kidigu ya kutembeza msokolombo.
Alafu shehe, watu wanauliza pia umejipanga vipi? Maanake unajua kwenye kampeni masuala ya hela lazima yatumike, na unaanza kampeni yako lini?
Mimi sina shida na hela. I have no problem na pesa zangu za kampeni, sina shida mwanangu. Situmii ndururu mwanangu. Mimi situmii ndururu ndugu yangu. Nimeitwa nani? Jina langu nani?
Yakubu
Ya kwanza
Udhaifu
Hudhaifu Yakubu. Number 1 Kenya mzima watu wenye wako na hela ni Wasomali. Number 2 peana jamii ya Kikuyu. Number 3 peana jamii ya Kihindi. Sasa mimi napewa paka Hudhaifu Yakubu. Hela nitakuwa nayo ya kuchemsha githeri mwanangu. Za ndani shehe.
za ndani.
Na kwa gavana mwanangu, sio mchezo mwanangu. Nitakupa kazi mwanangu. Nitakupa kazi gani wewe?
Hapo hapo kwenye hela.
Yeah.
Of course nchini Tanzania tunafahamu chawa kule alizungumza pia, akazungumza na kusema kwamba Cassypool kazi ni mdomo tu, abonge hana hela.
Yes. Yes.
Alikuwa anaonyesha jengo lake fulani la kifahari hivi.
Yes. Kuonge Sasa swala gani ameongelea?
Mwijaku huyo
Nataka kujua maswala gani ndo ni address hiyo maswala, kwa vile mbona kitu cha kawaida jumba tu, mbona kitu cha kawaida shehe.
alisema kwamba wewe pale unaishi hatujulikani unaishi wapi.
Aha.
Unasema kwamba wewe ni chawa rais, haujaionekana na chawa rais, rais mwenyewe hakujui, tuanzie hapo.
Aha. Aha. Aha.
Alafu pia wakazungumza kwamba kuna wana of course wanaonekanaga na kina rais kwa ukaribu fulani, ila wewe hauonekani na rais, na licha ya kuwa unasema wewe ndio chawa rais.
Yes. Yes. Yes.
Kivipi?
Naweza kurudia na nikwambie ya kwamba kwanza Mwijaku ni Mkenya ama Mtanzania?
MTZ yule
MTZ anajuaje masuala za Kikenya?
sinafuatilia kwenye mitandao.
Sasa sikiza na nikwambie vizuri sana. Nimekuwa tour ya Europa nchi kama 10. Na kila nchi ambayo nilienda iko na balozi wa Kenya, walikuwa wananilaki, walikuwa wananilaki kwa nini? Wewe umelakiwa na balozi wa Kenya?
Wapi?
Umewahi kuona MP, sitting MP, elected MP kalakiwa na balozi? Umeiona? The only person analakiwa na balozi ni rais wa nchi. Upatie point? Hata minister alakiwi shehe. Waziri alakiwi. Mimi nikiingia nalakiwa na balozi, inamaanisha nini? Inamaanisha nini shehe?
Chawa wa rais, wewe ni mkubwa,
Inamaanisha nini? Mimi nikiingia airport yoyote Kenya mzima, sikae na ganda, sikae na maraia, naingia VIP, naingia kaa nani? Naingia kaa nani shehe?
mheshimiwa, sio?
So shehe, nataka nikwambie kwenye mikrofoni leo hii, mimi ndio only content creator ama msanii ambaye anapiga maneno kwenye mikrofoni ambaye anaonana na rais mara mbili kwa wiki.
Kwa hiyo unaonaga na rais
Usiniulize masuala za kipumbavu mwanangu. Nimekuambia nimesema nini bwana?
Hakujawahi kuwa na picha labda video watu kuosha ionekane kwamba kweli wewe ndio chawa rais
Ndo nifanye nini? Ndo nioneshe nini? Ndo nioneshe nini? Ndo nikuconvince wewe? Wewe una need she lini wewe ulienda ukapiga picha na mama yako mzazi ama babako mzazi ama ndugu yako kuconvince wa Kenya kwamba hawa ni ndugu yangu, hawa ni wazazi wangu?
wa Kenya, si mimi.
Lini? Unapiga picha na wana pale nyumbani kwanza, kwa mlima pale nyumbani, mbona nipige picha na kila siku tutakuwa tunakutana kila siku, rais piga picha kwa vile nataka kudhibitishia. Sasa sikiza, Mwijaku umenidhalalisha East Africa mzima, wananidharau. Rais anasafiri anaenda Washington DC, anarudi, nitamchukulia video hiyo. Number one. Number two, nataka kuambia Mwijaku na nifahamu ya kwamba sina ustaarabu ya kuposti nyumba. Yeye ana mke mmoja, mimi nina wake na mahawara. Wanipata pointi? Na wake wawili na kuna mahawara 10. Naanza kuposti moja moja kila siku she. Tamaliza huyu hawara wangu na posti nyumba, huyu hawara wangu na posti nyumba, huyu hawara wangu na posti nyumba. Ama naanza kusema huyu mke wangu wa kwanza, mke wangu wa pili. She, huwezi kuonesha wake wako watu vijana wa Kilimani. Watampiga msokolombo mwanangu. Watoto wapiga renji hapa juu. Wabeba hela ndugu yangu. Hela ya wizi wanatembea nayo hapa hivi. Alafu na huu mke wangu, huu mke wangu, huu mke wangu. Alafu unaanza kuonesha watoto. Sasa wale ninaweka private, ninawaweka private. Mke wangu ni wangu, mimi mwenyewe ndo namconsume. Wapatie point. Watoto wangu ni wangu. Mwijaku ana mke mmoja. Akienda hedhi yeye anaenda hedhi kama mwanaume. Wapatie point. Mimi na wake she. Haya, watoto mimi niko na matoto. Watoto wengi she. Nikaanza kuwapanga hata wengine na saungu nauliza wewe unaitwa nani? Ananikumbusha mimi naitwa fulani. Ah, mamako nani? Mbona simfahamu vizuri? Ananikumbusha. She, mimi nitaanza kubishana na mtu mwenye ako na mtoto mmoja, mwenye analea mtoto mmoja she. Niko kiwango tofauti she. Mwijaku asicompete na mimi, nikaa kucompete na ndovu. Kuhara she. Ni kama una compete, unaenda kuchukua kuku unaosha kuku mguu. Unaenda kuchukua nguruwe, unaenda kuiosha, unasema naiweka kama peti. Ni kama kuchinja ndovu unaweka kwa friji. Ni kama kuanika nguo kwa mvua. Tuko mbali sana, ni kama mbingu na ardhi mimi na Mwijaku. Kwanza atafute wake wawili kwanza tu. Bado hatujaongea kuhusu mahawara ndo akuja niongeleshe. Azae kwanza, kojoe kojoe azae ndo akuja niongeleshe she. Usikuje kuniuliza maneno ya Mwijaku she, unakosea. Wapatie point, nipimanishe na nani?
Alisema atakuja nchini Kenya akufunze kuishi.
Aje, tunamngojea, tuko hapa. Tunatembea kila siku tuko hapa. Mwambie yeye alitajwa mara moja na Mama Samia, isimpe kiburi. Mama Samia akamtaja tu Mwijaku, Mwijaku sasa atukalie tusilale. Amezaa mtoto mmoja ndo tusipumue. Ameoa mke mmoja ndo tusipumue. She, mimi naitwa Hedhifu nani? Yakubu na wake. She na wake nimepita kila mtu hapa nawapita na competition. Babu, unajua kukaa na mwanamke kwa nyumba mwaka mzima anaenda hedhi. Na unamwangalia kila siku, unajua si kitu cha kawaida. Sasa wapige wawili watatu na weke hawara juu. She, unaongea na nani? Unaongea na nani wewe ndugu yangu? Unaongea na mtu tofauti babu. Mimi muhuni, mimi mtoto wa mjini mwanangu. Mimi muhuni mwanangu. Au utakuongezea mimi msenge?
Umesema wewe hapa.
Wewe ndio unaongezea kwa vile unaangalia mtazamo wako unasema, ah wewe msenge unanitusi kiroro.
Umekasirika shehe.
Asijakasirika. Mwijaku mtu mdogo aweke heshima. Sisi tunatawala nchi. Micha wa rais. Mimi protokoli hapa security wangapi wananiangalia? Wewe unajua nani? Wewe Mwijaku anajua anaongea nani? Mwijaku anajua anaongea nani? Mimi ni taifa natembea. Mimi ni taifa mzima natembea she.
Pengine akija Kenya utamfanya nini ama itakuwaje?
Ha? Simfanye chochote mtu mdogo sana kwa sababu siku zote upigana na mtu mdogo. Mwijaku weke heshima. Mimi ni taifa, nikiingia Tanzania wanajua nimeingia she. Babu she mwenye anajulikana sasa Kenya, weka wanamuziki, weka mawaziri, weka wabunge, weka nani? Nani ana jina kubwa? She, nani ana jina kubwa? Nani anajulikana Kongo? Nani anajulikana Uganda? Nani anajulikana Tanzania? Mimi taifa mzima Tanzania wanajua cha rais anazingua. Mimi muhuni mwanangu, mimi mtoto mjini mwanangu, mimi sio kawaida. Watanzania wanajua she. Nchi mzima inatembea na mimi natembea she. Ha, mtoto gani? Wazingua mwanangu, wazingua mdogo wangu. Wazingua, usimpimanishe sana na Mwijaku na unakosea. Niko level tofauti she. Natetemesha nchi mzima inasikia naongea natetemeka.
Mkubwa wao yule Domokongo akisikia naongea anakunja mkia, anajua nimeongea. Nikiingia paa nikiongea pale hivyo juzi kwa waleta mzee nikafukuza huyo mzee wa miaka 60. Cheo. Chacha bana bana, chacha kwa hivyo mwanangu, wazingua mwanangu. Nimekwambia nina roho ya kiduruma. Mimi nina roho ya kiduruma she. Usikia? Na kiburi ya mjibana. Nina nguvu ya Kigiriama. Uchawi ya kichonyi niko nayo ndugu yangu, mimi nabeba mijikenda mzima mwanangu, utaniweza kweli babu? Unaniweza ndugu yangu?
Dawa unazo.
Mimi mchonyi mwanangu. Mimi mchonyi mwanangu, mimi mduruma mwanangu. Mimi mdigu.
Nguvu za Mijikenda sio?
Nguvu za Mijikenda mwanangu mzi. Cheza wewe mtu. Kadabu wazingua mwanangu.
Watu wangu wa nguvu, tunazidi kupiga story na Sheikh wa Rais, Chawa Rais. Of course Chawa Rais, mambo yamekuwa yakiendelea pia kwenye mitandao ya kijamii. Wasanii wapo hapo, watu kwa kipindi hichi ambacho ulikuwa umesafiri, kuna mafuriko fulani yalikuwa yanaendelea mtaa hii. Of course tumeona pia Eric alikuwa akisaidia wananchi. Pengine wewe ulikuwa na yepi kuzungumza licha kuwa alikuwa akipigwa mawe na wana pia.
Unajua Eric asipigwe mawe na wana, anafanya kazi fresh kabisa, na nilikuwa naye na mazungumzo moja kwa moja, akaniambia anagombea kiti cha ubunge wa Lang'ata. Tunamtakia kila laheri, Mungu amzidishie, ampe maisha marefu, achukue kiti cha ubunge wa Lang'ata.
Hiyo alikwambia.
Asubuhi saa 12 asubuhi tutaongea na rais wa Jamhuri wa Kenya, ampe ndugu yetu kazi ya waziri Jalango, akae pale kwa sababu ana experience kubwa sana. Na ni mwana siku zote, ni mwana kabisa. Alafu gavana Nairobi pia tunachukua mwanangu kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Gavana Sakaja pia apewe waziri kwa sababu siku zote usikamtakie opponent wako mabaya. Usimtakie mwanangu. So Eric anafanya kazi mzuri. Nitakuwa mchoyo wa radhi kwa kusema Eric afanye jambo mzuri kwa sababu kazi ambayo anafanya fresh, mbona tunakubali mwanangu. Kupitia capacity yake na fame yake ambayo ametengeneza na watu kumwaminia, ka convert ili kuwasaidia watu. Tusikue watu ambao tuna roho ya husda, tunapinga kila kitu. Eric amefanya jambo ambao sisi wote tufurahie tu na tuseme hivyo. Wabunge wengi hawajafanya jambo ambao Eric amefanya. Wale ma MPs, ma CS wenye walichaguliwa vijana hawajafanya, lakini Eric kajituma. In fact sasa tunapoongea mimi na Eric ndo tunafanya vitu. She, Eric siku zote anajituma, anafanya jambo ambayo inaonekana she. Wapatie point. Anajituma, anajipata. Nakwambia stress imejaa watu mwanangu. Babu anapigwa na stress huyu kabisa, hata haoni kamera ziko hapa mwanangu. Amezingua tu kabisa fresh kabisa kidogo mabaki imebaki kuokota makaratasi mwanangu huyu. Fresh, yani shida za dunia mingi mwanangu zinasumbua mwanangu. Yaani unaona watu wanafanya interview unapita tu na koti mwanangu, alafu tena mtu mzima. I say shida mbaya sana. Wasikie mwanangu. Yote 5 9 nakurudilia na nitakwambia siku zote na nitasema ni ya kwamba mimi na Eric Omondi, Eric akafanya pande yake, imeeleweka. Leo hii sisi ndo tunaongelesha vijana. Watu hawaoni sense, watu ambao ni wajanja hawaoni sense vitu tunaambia watu. We are telling young people ya kwamba imefika wakati ambao mnajituma na muache masuala ambazo hazifai. Tunaambia vijana kunyonga nyani ni makosa. Hiyo ni jambo ambao ni kitu ambao tunasaidia jamii, sio kitu ya mzaa ya kusema kwamba tunaambia masturbation ni dhambi. Sio mzaa she, sio mzaa she. Unapatia point? Tunafufua gospel industry kaka, tufufua kwa sababu hofu ya Mwenyezi Mungu imetoka watoto. Generation ya sasa hivi hawana hofu ya Mwenyezi Mungu kupitia Bani Asila ambao ni gospel artist number 1 G1 Europe wakishirikiana na Cassypool, ama ukipenda muite Chawa Rais, ama ukipenda muite mzee wa Mtulingi Midani. Shehe zinaanguka mwanangu.
Yakubu pale.
Yakubu mwanangu. Odefu Yakubu. Shehe inaingia mwanangu. Tumeshirikiana, tumekuja kwa pamoja, tunataka kufufua tasnia ya muziki ya Kenya. Juzi niliongea kwa uchungu mingi nikasema ya kwamba kuna mwana kutoka pale Bongo katuma wana kukuja kuzingua Abantoni, kawalipia ndege kukuja kufanya TikTok challenge na ngoma yake iende kasa kama sava koma sava ama sava ama ameona Abantoni imetake over mwanangu. Abantoni imetake over shehe, Abantoni imetake over, inaendelea kupiga kila kona. Katuma wana wameingia hapa hivi wanafanya, nasema nalia, watu wanasema shehe mbona wadanganya mwanangu, shehe mbona uongei? Na ndio imefanya saa hivi vile tunaongea leo hii, presenter anaweza kusimama na kiburi aseme Unajua I owe nobody apology. We nani you owe no one apology? Alafu anasema yule dogo alinipigia simu kama amelewa. We nani upigiwe simu kama mtu ako sober wewe? We nani wewe upigiwe simu kama watu wako sober wewe? Umeachieve nini wewe? Wewe tunakupigia simu kama tumevuta bangi na tunakwambia mwanangu vile inafaa. We nani unapigiwa simu kama uko sober? Ati unajua yule mwana kanipigia simu kama amelewa. I owe no one apology. Tunamwambia babu, wewe mtu mdogo sana. Usidanganywe na suti za kushona mwanangu, usidanganywe suti za kushona mbaya kaka. We nani umeachieve nini wewe? President wa nchi ndo anapigiwa simu, anapigiwa simu kama watu wako sober. Sasa chukua simu. Namaliza interview, nimemaliza kuja hapa mbele. Nimemaliza kuja hapa mbele utaona. Wasikia mwanangu? Huyu ni Bani ananipigia simu. Bani Asila. Sasa sikiza na unisikilize kwa. We nani upigiwe simu kama mtu ako sober? Na ndo naambia ma presenters wa Kenya, ma DJ wa Kenya, wale watu ambao wamesimamia mziki, ma producer wa Kenya, kwa vile nawajua hawana hela. Hela yao mingi ni kuwa na nyumba ya 2 bedroom, 3 bedroom na Toyota gari ndogo, wanavimba kishenzi. Tunajua hawana hela, ndo maana wakipigwa na ugonjwa wa figo wanawekewa bakuli. Wakipigwa na ugonjwa kidogo bakuli ya mchango. Wewe una support muziki ya Tanzania, siku yenye umepigwa na ugonjwa ama siku yenye kifo imeingia, mnatokea bakuli, unataka hawa wasanii wakuchangie. Makosa she. Nenda Tanzania uchangiwe. Nenda Uganda uchangiwe. Makosa. Unataka kuwa Arbantone, wasanii watengeneze hela, kesho wakusupport wewe. Kwa sababu tunajua mna hela nyinyi ma producer, na ndio maana tunatoa ngoma mzuka inaanguka, she mawe inaanguka.
Wewe pamoja na Bani Asila.
Mawe inaanguka, Bani Asila anatoa mawe inaitwa Rafiki Pesa. Tumefanya remix ya Rafiki Pesa yenye ilifanywa na Shari Martin. Tulimtafuta huyo mzee tukamkalisha chini, tukatafuta Ringtone, tukapata Ringtone amekaa kwake pale nyumbani ametulia anacheza na umbo, tukamwambia Ringtone, chairman, amuka nenda kafanya gospel. Watu wanakutegemea, kafanya hiyo lawyer lawyer lawyer. Baada ya kumtembelea. Upatie point. Gospel inarudi back to its feet. Upatie point. Tunatoa Rafiki Pesa. Rafiki ambao mwenye anakupa rafiki mzuri hii town ni mwenye anakuonesha mlango wa msikiti ama mwenye anakuonesha mlango wa kanisa. Sio rafiki mwenye anakupa wanawake, anakupa kondom, anakupa pombe, anakupa bangi, anakupa no. Huyo rafiki pesa anataka kumaliza, anataka uzikwe. Rafiki ambaye anakuonesha mlango ya msikiti na kanisa.
Kanisa.
Ya pili, tunafufua madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Tunarudisha madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Niliambia ndugu mmoja, nikamwambia nenda kwenye milango ya misikiti usimame, na usimame kwa mlango wa kanisa. Angalia msikiti, kama kuna mtu anaingia na kipuli, mtoto wa kiume amejipiga kipuli.
Hamna.
Nioneshe siku moja mlango wa msikiti, huyu ni mwanaume amepiga kipuli, yuingia msikitini, yuenda kuswali, anaenda kutafuta uso wa Mungu na kipuli. Nioneshe msikiti mtu ameingia na rasta, kashuka rasta, muhuni anaingia anaenda kuswali na rasta. Nioneshe siku moja. Nioneshe siku moja msikiti kuna kiti ambayo ni rasmi ya wanasiasa imekaa mbele ya msikiti, alafu wananchi wa kawaida wanakaa kwa madhabahu. Nioneshe siku moja mwanasiasa amesimama kwa msikiti anaongea siasa. Nioneshe siku moja. Turudi kwenye kanisa. Vijana wampiga vipuli, wampiga rasta, wanasema wao ndio wanaimba worship, wamesimama kwa madhabahu. Waimba worship na mpiga kipuli na mpiga rasta, umechanganywa mpagawa nini wewe? Tuache mizaa na mambo ya Mungu. Turudishe gospel back to its feet. Na ndio maana wale watoto wadogo wakakuja wakadilute muziki ya Kenya. Zimebwa, zimejua mzika bwang, zika bwing. Unaimba nini wewe mtoto mpumbavu wewe wa kipuli unaimba nini wewe? Tuheshimu Mwenyezi Mungu na tuheshimu madhabahu. Na tuiseme vile iko ya kwamba kupiga kipuli ni mashoga wanapiga kipuli, ni makosa kupanda madhabahu na vipuli, kupanda madhabahu na rasta. Funga rasta bwana, funga nywele mwanangu. Uko kwenye uwepo wa Mwenyezi Mungu. Usinajisi madhabahu ya Mwenyezi Mungu in the name that you are doing gospel music. What is the content that you are doing in gospel music? Unaongea nini kwa gospel music? Unajaribu kubadilisha watu ama wewe unajaribu kuleta watu kwa dunia ya kiroho ambayo inaenda ku shetu kuwa watu wenye tuko na hofu ya Mwenyezi Mungu. Tuheshimu Mwenyezi Mungu. Viongozi wa kanisa wasimame waseme hii ni mbaya, hii ni mzuri, na ikue ni ya kwamba tunafuata maadili za Mwenyezi Mungu. Lakini don't compromise or dilute the gospel of God because unataka kuhakikisha kwamba watu wamejaa kanisa. We are taking this generation to a different direction.
Ambao mtoto mpumbavu anasimama anasema kwamba mimi nanyonga. TikTok unasikia ni nyonga nyonga na 10 nyonga na 100. Unadhani ni kitu cha kawaida she? Unapata TikTok mtu anaamuka anasema anakuwa proud, anavaa kanzu anasema mimi shoga na ni kitu cha kucheka mwanangu. Hii ni madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Turudishe Mungu kwa hii taifa. Ni taifa ya Mwenyezi Mungu. Haiwezi kuwa ni taifa ambao rais anaomba Mungu. Mke wa rais Rachel anaomba Mungu. Naibu wa rais pamoja na mke wake wanaomba Mungu. Alafu watoto wananajisi mfalme wa Mungu. Ni makosa shehe. Hii ndio kitu tumesimama nayo, tutapigania, tutalipia gharama, lakini tutarudisha. Nimesema DJ yoyote ambaye atacheza hiyo muziki ajitayarishe kuchukua defamation, tunaenda naye kotini. Producer ambaye atacheza hiyo muziki atayarishe defamation. Wapatie point. DJ yoyote atapaka rafiki yangu ambaye anaitwa DJ Lebs asipocheza muziki, nampasha hapa na nasema DJ Lebs mwenye anafanya kazi kwa hii station hivi na hivi amekataa kucheza muziki ya Kenya, ndo anaharibu muziki ya Kenya. Wakuja na defamation, tutakutana nao kwa sababu tuna hela, tuna pesa, I mean tuna hela, tuna nguvu ya serikali na tuko na nguvu ya kichonyi. Tunawazingua tu wana si wa mimi muuni mwanangu mimi. Mimi mtoto wa mjini mwanangu. Kiroro usinitusi mimi msenge na kujua unanitusi.
E bana, tunapiga story na Chawa Rais of course, siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba anakuletea stories tofauti za burudani. Mimi naitwa Kaka Boy Flani Amazing. I'll see you guys in the next video.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.